Jay-Z ameuza hisa zake za mtandao wa Tidal kwa kampuni ya Square ambayo mmiliki wake ni Jack Dorsey, CEO wa mtandao wa Twitter. Kwenye dili hilo ambalo limetangazwa leo, Jay-Z ameripoti kukunja kibindoni kiasi cha dola milioni 297, takribani bilioni 689 za Kitanzania, toka kwa Jack Dorsey chini ya kampuni yake ya Square ambayo kwa sasa watakuwa wanaendesha mtandao huo maarufu wa kusikiliza muziki duniani. Square ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya kifedha, pia ikikopesha wajasiriamali wadogo kwa ajili ya kufanya biashara. Jack Dorsey amesema kama Square kupitia Cash App imefanikiwa kuwasaidia wafanyabiashara wadogo, basi itawasaidia wasanii pia. Kwa nini kampuni ya muziki na taasisi ya kifedha vinaunganisha nguvu? Jibu lake ni kutafuta njia mpya ya kuongeza nguvu kwenye kazi za wasanii. Kama ilivyo Square ambayo inatoa mitaji na njia kwa wafanyabiashara kupata pesa, basi wasanii nao watafaidika kwa mfumo huo huo, alisema Jack. Jay-Z ambaye alinunua Tidal mwaka 2015 kwa kiasi cha dola milioni 56 anaingia kwenye bodi ya wakurugenzi wa Square, huku pia wasanii ambao walikuwa wamiliki wa mtandao huo wanaendelea kuwa wamiliki wenza kama kundi na wanakuwa kama kundi la pili la wanahisa. Baadhi ya wasanii hao ni kama Alicia Keys, Beyonce, J. Cole, Kanye West, Lil Wayne, Rihanna, T.I., Nicki Minaj na wengine wengi.